Wachezaji wanaona fursa, lakini pia taifa, hiyo ni fursa nyingine ambayo wanaweza kuipokea. Ni mafanikio ya taifa, wala si fanikio la mchezaji. Kama mchezaji ameonyesha hiyo nafasi, ameonyesha huo uwezo, ameomba yeye mwenyewe bila kulazimishwa, kwa sababu hakuna nafasi ya kumlazimisha mtu. Yaani wewe ni kulazimisha uwe raia wa Tanzania wakati wewe una uraia labda wa Ghana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu hata ukimsikiliza afisa habari mwenyewe amesema ni wao wenyewe wachezaji wametaka.
Ni kweli.
Yaani Kayeke, Adamaro, unamzungumza Amosi, wao wenyewe wametaka, wameulizia, wakapewa taratibu, kwa sababu Singida hawana mamlaka kutoa uraia. Zipo mamlaka husika ambazo ndo zinashughulika na masuala ya uraia, wala Singida hawahusiki. Kwa hiyo ni tena ni wizara kabisa, ni wizara kabisa.
Tena ni wizara kabisa, wizara ya mambo ya ndani ndio inahusika.
Kwa hiyo kama umefuata taratibu ambazo nchi inataka, tunakumbuka tukirudi nyuma tumesoma somo la civics, kuna nani tatu tu za kutafuta uraia.
Lakini hii ilianzia mbali kidogo, eh? Na mi kumbukumbu zangu zinanirejesha, sijui nyinyi mtakumbuka wapi, lakini mimi nakumbuka issue ya Kibu Dennis, eh?
Na mimi nakumbuka pia ya Patrick Kabamba Shishimbi aliwahi kujaribu kuomba uraia wa Tanzania kipindi yuko Young Africa, lakini ilionyesha wazi kwamba hakukidhi vile vigezo ambavyo mamlaka husika walikuwa wanavihitaji, na kama ingekuwa ni vilabu vinaamua hawa wachezaji kuwa wa Tanzania, sidhani kama kwa status ya Young Africa ingeshindwa kusimamia katikati kubadilisha uraia wa Papy Kabamba Tshishimbi, lakini walishindwa.
Ndani ya Simba.
Kwa hiyo ifike mahali hata kusiwepo na doubts yoyote kuhusu kwamba Singida ndo wameenda fronti kusema hawa watu wabadilishe uraia, mamlaka husika, kwa sababu tayari kuna wachezaji mifano ambao walijaribu kuomba uraia na wakakosa. Pia tunamwona Bernard Morrison mpaka leo ana haso kupata uraia wa Tanzania.
Zungumza kabisa.
Kwa hiyo ni mamlaka husika yanathibitisha kwamba huyu mtu kutokana kagizi vigezo vya kuwa Mtanzania, prosesi zote kazifuata, sisi tunakuwa willing kumpatia uraia wetu. Na good luck, sisi ndo hatuna uraia pacha. Sio kwamba unakuwa Mtanzania then bado umebaki kuwa Burkina Faso.
Chama
Wewe ni Mtanzania by registration, utabaki kuwa hivyo.
TV3, TV3, Game on.